Maisha yamenifundisha kutabasamu hata kama naumia. Basi jua si kila mtu anayecheka na furaha. Ishi na watu kwa upole. Wanyamazie wanaokuongelea vibaya ili uzidi kuwachanganya na uwafanye kuwa wajinga zaidi. Sio lazima kila anayekuongelea vibaya umjibu. Wakati mwingine kunyamaza ni jibu tosha kwa wajinga. Wakati mwingine kunyamaza ndiyo busara, kwa sababu wakati huo hata ukipiga kelele hakuna atakayejua unaumia kiasi gani, zaidi ya kuongeza maumivu tu. Nilijifunza nguvu nyakati ambazo nilicheka na kufurahi mbele ya maadui zangu, wakati nilistahili kulia na wao walisubiri kilio changu. Sio kila anayetabasamu na kucheka mbele yako ni kuwa anafurahia uwepo wako. Elewa kuna watu wengine chuki zao zipo katika tabasamu lao. Basi kuwa makini na kila mtu. Hawafahamiki watu wenye sifa hizi tatu isipokuwa katika sehemu tatu. Ya kwanza, hajulikani mpole isipokuwa wakati wa ugomvi. Ya pili, hajulikani ndugu isipokuwa wakati wa shida. Ya tatu, hajulikani shujaa isipokuwa vitani. Na shujaa kuliko wote ni yule anayezuia shari za nafsi yake kwa wengine.